Na mtazamaji, tuangalie taarifa nyinginezo. Ni kwamba watu 8 wameuawa katika mzozo baina ya jamii mbili kuhusu ardhi na malisho katika kaunti ndogo ya Bangale huko Tana River.
Na watu wanne waliuawa katika eneo la Bangale, wengine wakiuawa katika eneo la Nanighi na mtu mmoja akiuawa katika eneo la KBC.
Na Jumamosi watatu wakizikwa huku wakazi wa eneo hilo wakilalama kuwa maafisa wa polisi wamefumbia macho machafuko hayo wanaodai yanachochewa na wanasiasa.
Na Willy Lusige na taarifa hiyo.
Watu hao wanane waliuawa katika muda wa saa 24 kufuatia mapigano yanayoendelea kati ya jamii mbili katika eneo la Bangale, hali hii ikisababishwa na umiliki wa ardhi. Watu hao wanane waliuawa katika muda wa saa 24 kufuatia mapigano yanayoendelea kati ya jamii mbili katika eneo la Bangale, hali hii ikisababishwa na umiliki wa ardhi.
Risasi ya kwanza ilimpata huyu ndugu yangu mkono ikamwangusha. Nikimwendea karibu yake ndio silaha zikawa zinamiminwa kwetu. Mimi nikawa nimemingirika, nikavuka barabara, yeye wakamkujia pale mahali ameanguka, wakamalizia pale. Risasi karibu 4 zimempata.
Machafuko hayo ambayo sasa yamesambaa hadi vijiji vingine yameshuhudia wakazi wa eneo hilo wakishambuliwa kwa mishale na bunduki, mamia ya watu wakifurushwa makwao.
Mimi nilipigwa risasi karibu 30. Huyu mzee hakujua kuroll, lakini mimi niliroll, nilipigwa risasi mpaka ikakuwa vumbi.
Kulingana na ripoti ya polisi, watu wanne waliuawa katika eneo la Nanighi, wawili katika eneo la KBC na wawili wakiuawa katika eneo la Anole kuanzia siku ya Alhamisi.
Bwana Rais, ulisema watu wa mafuriko waende juu kwa sababu maeneo yao wanaishi ni maeneo yameharibika na maji. Na hii kitu inaendelea, tunaweka amani, tunaweka amani, lakini tunaendelea kutukuuawa. Tunaomba serikali tafadhali, serikali yetu ya Madogo, hata ikiwezekana wapigwe transfer wote, ileta serikali nyingine.
Mzozo unadaiwa kuzuka baada ya serikali ya kaunti ya Tana River kuwapa ardhi waathiriwa wa mafuriko tu ambayo ilisababisha jamii nyingine kulalamika kwa madai eneo hilo ni malisho ya mifugo yao.
Bwana Kindiki, tunakusalamu ya kwamba kama ni waziri wa usalama wa nchi nzima, tafadhali ufike Madogo.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Tana River amesema waliohusika watachukuliwa hatua huku uchunguzi wa kuwasaka wahusika zaidi ukiendelea. Willy Lusige, Runinga ya Citizen.